Mnaniona? Tutasoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 9 mpaka 14. Msomaji na asome.
Tusome katika jina la Yesu. 6 mstari wa 9 hadi 14. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya miti, safina ya mti wa mvinje. Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Amen.
Bwana asifiwe. Wakati Mungu alipoona ya kwamba wana wa Israeli hawatii, dunia yote ikaharibika, kwake ikawa kero. Na nitazungumza neno kubwa ni ujifanyie. Ndio neno kubwa utabeba, ujifanyie. Kama Mungu aliona dunia inaharibika na wataki kusikia neno langu, basi nitaharibu dunia. Akamwambia Nuhu, ujifanyie safina. Nuhu akaanza kufanya safina. Si mwanadamu sana huruma, alikosa kuwaambia ndugu yake asema tufanye safina? Aliwaambia na akawaambia wengine, lakini wakamuona kama Nuhu amechanganyikiwa. Wakamuona Nuhu amechanganyikiwa kutafuta nini mpaka tufikie kiwango cha kufanya safina. Nuhu amechanganyikiwa. Nuhu akaingia kufanya kazi hiyo, akaanza kutengeneza safina, anafanya kazi safina, safina anatengeneza, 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 safina ikaisha. Na kama safina iliisha, jameni, unapoangalia siku ya leo jinsi ulimwengu unavyoenenda, tupo mharibifu wa Yesu kuja kulichukua kanisa lake, na anakuambia.
Wakati kama wewe unaona na macho watu wanapendana, eh? Watoto wanaheshimia vizazi vyao, watu wanapenda fedha kuliko nini?